Barua ya mwisho kutoka kwa mpenzi wangu. Nilipokea barua hiyo jioni ya mvua kubwa, wakati radi na ngurumo zilikuwa zikipasua anga. Ilikuwa imewekwa chini ya mlango wangu, ikiwa na alama ya maandishi yaliyoandikwa kwa mwandiko wake niliyouzoea. Mwili wangu ulitetemeka, moyo wangu ukagonga kwa nguvu. Nilihisi kila kitu kikizima ghafla, dunia yangu ikitikisika. Niliikunja vidole vyangu polepole na kuifungua, nikisoma kwa sauti ya kitetemeshi. Mpenzi wangu Aziz, ninaandika barua hii nikiwa na maumivu makali moyoni mwangu. Sio rahisi kwangu, lakini najua ni lazima. Upendo wetu ulikuwa kama nyota angavu iliyong'aa katika giza la usiku. Tulijenga ndoto, tulihesabu nyota pamoja, tuliota maisha ya furaha yasiyo na kikomo. Lakini sasa nasikia upepo wa mabadiliko ukivuma kwa nguvu. Nilihisi machozi yakianza kunitoka, lakini niliendelea kusoma. Sikutarajia kwamba siku moja ningeandika barua ya mwisho kwako. Ulikuwa kila kitu kwangu, lakini mapenzi yetu yamechoka kupigania. Mambo mengi yametokea na najua kuwa upendo pekee hauwezi kushinda kila vita. Napenda moyo wako, napenda jinsi ulivyonitazama, jinsi ulivyoshikilia mkono wangu kana kwamba hutawahi kuachia. Lakini sasa, mpenzi wangu, ni wakati wa kuachiana. Maneno hayo yalizidi kunivunja. Mikono yangu ilitetemeka. Nilihisi kama dunia inazunguka. Usilie kwa sababu ya mimi kuondoka, bali kumbuka nyakati nzuri tulizoshiriki. Nakutakia kila la heri, upate furaha na amani. Milele nitakupenda, lakini safari yetu imefikia mwisho. Barua ilimalizika kwa jina lake na alama ya moyo mdogo. Nilishika karatasi hiyo kifuani mwangu, nikahisi baridi ikinipenya ndani ya roho yangu. Nilimtazama nje, mvua ikiendelea kunyesha, kana kwamba ilikuwa inalia pamoja nami. Hiyo ilikuwa barua ya mwisho kutoka kwa mpenzi wangu, na ndani yake moyo wangu pia ulizikwa.